Mheshimiwa Humud, wewe ni mwimbaji mkubwa sana na wengi hawajapata kukusikia. Na kuomba uje hapa mbele tafadhali. Si kwa sababu ya kuimba, lakini ukiimba nitafurahi zaidi. Lengo kuu la kuja kwako hapa mheshimiwa, nafahamu ukiwa unaitumikia serikali, ukiwa bungeni, lakini ulikuwa ukihudhuria katika mambo mengi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makamu ya kumkaribisha mheshimiwa mgeni rasmi unayo wewe, ni kuombe utoe tamko dogo la kumkaribisha mheshimiwa mgeni rasmi, utoe salamu zako fupi, lakini ukimalizia kwa kuimba utakuwa umemchokonoa mheshimiwa mgeni rasmi, na yeye baada ya speech yake naye naamini ataimba, kwa sababu tupo kwa ajili ya furaha. Karibu sana.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyu bwana amenipa mtihani mkubwa. Maana yake ameniambia niimbe na mimi bahati mbaya kuimba sijui. Sisi wana CCM tuna nyimbo zetu za chama. Sasa maadhi haya yanatupa tabu kidogo. Wakati mwingine tunatoka tunaenda enda kwa kina Sabaha huko kuimba imba kidogo. Sarabu zao tukikaa nyumbani tunasikiliza. Umeanza peke peke kugombanisha viumbe, sasa hizo ila zako hazifai hatache. Ulianza kututenga kutuweka mbali mbali. Huwa tunatoka kidogo. Basi nimeambiwa nimkaribishe mgeni rasmi. Mgeni rasmi karibu. Lakini vile vile nichukue fursa hii kumpongeza Bi Hawa, mwimbaji mzuri. Mwenyezi Mungu akujalie na leo siku yako ya kuzaliwa, basi Mwenyezi Mungu akupe maisha mema, maisha mazuri. Karibu sana.
Assalamu alaikum. Mheshimiwa mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi, kaka yetu Humud bin Abu Jumaa, Mheshimiwa mtoto wetu binti yetu Hawa Gilka, Mheshimiwa nguli wa fani hii Bi Hawa Bi Sabah Muchachu, mratibu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, dada yetu Fatma Kikidis, pamoja na timu yote ya JMAT mliopo hapa. Kwanza leo ni siku ya furaha sana tunapozindua kasida hii ya binti huyu Hawa Gilka inayosema nisamehe. Neno nisamehe ni neno pana sana na ni neno tamu sana na ni neno zuri sana katika maisha ya mwanadamu. Nilipoalikwa na Babdeo katika hafla hii, kilichonivutia kwanza ni kilma au ujumbe uliomo katika kasida hii. Nisamehe, sorry, excuse me, forgive me. Neno ambalo mwanadamu anaweza kumwambia Mola wake, lakini neno ambalo mwanadamu anaweza kuwaambia viumbe wenzake. Mwenyezi Mungu anamwambia nisamehe. Ni neno ambalo Mwenyezi Mungu analipenda. Unapokosa ukamkimbilia Mola wako ukamwambia nisamehe, na Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kusema nisamehe.
Mungu anapenda kuombwa. Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bani adama hina yus'alu yaghdabu. Mwenyezi Mungu anapenda kuombwa. Katika jumla ya vyenye kuombwa ni msamaha. Anapenda sana kuombwa. Lakini wanadamu wakiombwa sana hufika mahala wakakasirika na kuchoka. Idhan kutaka msamaha wa Mwenyezi Mungu uliomo katika ujumbe huu ni jambo kubwa sana. Lakini pia kutakia na msamaha sisi wenyewe, kutakana msamaha sisi wenyewe. Umemkosea mwanadamu mwenzako ukamwambia nisamehe. Na wewe kama muumini unatakiwa uwe tayari kusamehe. Na hayo ndiyo maisha. Fa'fu wasfahu. Mwenyezi Mungu anataka tusamehe alafu tupotezee. Sameheni, wasfahu, napotezeeni. Yani usiwe na nongwa unapokosewa. Unasamehe, unapuuza, maisha yanaendelea. Sasa ujumbe uliomo ndani ya kasida hii ni ujumbe muhimu sana katika maisha yetu. Mtume alisamehe sallallahu alaihi wasallam. Aliwasamehe maadui zake, aliwasamehe waliomkosea. Na sisi tujifunze kusamehe. Lakini pia tujifunze kusema nisamehe. Wala usione shida kusema kwamba nisamehe. Kwa hiyo ujumbe huu mimi namshukuru sana Hawa Gilka kwanza kwa ujumbe, ukiacha maqamat ambayo yaliyomo ndani ya kasida hiyo. Mimi ni mpenzi wa maqamat. Alafu mimi napenda maqamati zote, iwe Kurdi, iwe maqamat Rasti, maqam Rasti, maqam Ajim, maqam Isaba, maqam Higaz, Bayat, maqamati yote haya mimi ni mpenzi sana na aswati nzuri. Ikiwa Qur'ani Mtume anasema man lam yataghanna bil Qur'ani falaysa minna. Qur'ani unatakiwa uisome kwa kuimba, kwamba asiyeimba Qur'ani, asiyesoma kwa kuimba Qur'an, falaysa minna, huyo si mwenzetu katika fani ya qiraat. Ikiwa Qur'ani unatakiwa uisome kwa maqamat, kwa naghma ambayo ni maneno matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sikwambii katika kuimba mambo mengine ya kheri, ukafikisha ujumbe kupitia tasnia ya uimbaji. Hapa wamehudhuria mafanani wengi, nimewaona leo vijana wengi ambao ninawajua ni wagonjwa, wasingefika hapa wasingelala vizuri. Nimewaona hapa kwa sababu ndani ya damu yao kuna maqamat, na ukimwona mtu hana vitu hivyo ndani ya damu, huyu ana matatizo ya kiafya na hatoshi. Yani music ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekiweka katika mwili wa mwanadamu. Ukisikia kitu kizuri, ukisikia sauti nzuri, lazima utaharak, ufurahi. Sasa mimi namshukuru sana kijana wetu Babdeo kwa kushirikiana na wenzake kutualika katika jambo hili la uzinduzi wa kasida hii. Huu ni ujumbe ambao utaufikia jamii, wanisamehe. Lakini namshukuru pia fanana wetu Sabah Muchachu yuko hapa na tumemsikia akituimbia, lakini Humudi naye amemjibu. Almuhimu mambo yamekwenda vizuri.
Mimi nashukuru sana kuhudhuria na kuwa mgeni katika siku ya leo. Hawa, happy birthday to you. Labda na mimi nikuimbie kidogo. Sana helwe ya gamil, sana helwe ya gamil, sana helwe, sana helwe, sana helwe ya gamil. Twende. Sana helwe ya gamil, sana helwe ya gamil, sana helwe, sana helwe, sana helwe ya gamil. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Nakupenda wewe tu, nakupenda wewe tu. Thank you, asante sana.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.